Msisahau kwamba tumebadilisha makocha, nayo ni changamoto kwenye technical bench. Mwaka huu tumebadilisha makocha wawili. Tulianza na Darosa, tukaja na huyu ambaye Pablo. Kwa hiyo unaweza kuona kila mmoja alikuja na falsafa yake, na tulianza huko nyuma na 7 kama unakumbuka. Kwa hiyo unapobadilisha technical bench pia kuna madhara yake. Lakini sisi tulikuwa tunajua kama club kwamba tuko kwenye wakati mgumu, na bahati mbaya sana this time tumeanza na injury nyingi. Simba imesumbuliwa na injury nyingi. Tunacheza mechi tatu za ligi tayari tuna injury 7. Mpaka juzi tunacheza na mechi kule Mwanza, tuna wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza wana injury. Kwa hiyo unaweza kuona kwa wanaojua mpira, akikosekana mchezaji mmoja tu kwenye club uwanjani ni tatizo. Kwa mfano, niseme wale wenzetu akosekane yule mfungaji wao, hali inakuwaje? Hali inakuwaje? Kwa hiyo niseme tu kwamba kama unapungukiwa wachezaji wa kikosi cha kwanza, wachezaji wa aina ile, kwa kweli uko kwenye trouble. Kwa hiyo niseme tu kwamba tulikuwa tunayajua, sisi ni viongozi wa mpira, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunajenga timu mpya, na tunafahamu kwamba timu yetu imepata mafanikio kwa muda mrefu, na wakati mwingine ikitokea hivyo wachezaji wanakuwa wanazoea mafanikio, wanaona mafanikio ni kitu cha kawaida, ile njaa, ile hunger ya kutafuta wakati mwingine inapungua, lakini pia parallel inakwenda na uwezo na umri wa wachezaji. Kwa hiyo sasa ni wakati wetu Simba kuhakikisha kwamba tuna overhaul team vizuri, tunasajili vizuri, tunasajili wachezaji ambao wana njaa ya mafanikio, ambao wanataka kujulikana, ambao wanataka kuja kucheza mpira. Kwa hivyo tutabaki na wachezaji kadhaa watakao kuwepo, lakini kuna wengine mikataba yao inakwisha, lakini kuna wengine kutokana na viwango vyao tutazungumza nao, tutawapa farewell. Hatuwezi kuwaacha wachezaji wetu vibaya. Wengine tutatafutia timu, wale ambao tutashindana nao tutatafuta namna kufanya. Lakini kwa kweli mimi nawapongeza wachezaji wetu, wamepambana kweli kweli. Wamepita kwenye wakati mgumu haswa. Wamekumbana na kwa mfano kapteni wangu Boko, majeruhi mwaka huu yamemsumbua sana, lakini kila anapopata nafuu kidogo anakuja.